Wananchi wa jimbo la Kawe, poleni, mmechelewa sana. Na mimi hili nataka niwaeleze ukweli. Nilikuja miaka 5 iliyopita kuja kuwaomba kura kwa ajili ya mgombea ubunge wa Chama cha Mapinduzi, mtoto wa Sinde Warioba, mzee aliyekuwa anachukia rushwa mpaka leo anachukia rushwa. Nikaleta mtoto wake, damu yake iwasaidie Wanakawe kwenda mabadiliko ya kisasa. Wanakawe mkasema tunakupa wewe Magufuli, lakini mbunge hatumpi. Na kweli mlifanya hivyo. Wanakawe sikuwachukia, niliendelea kuwapenda na niliendelea kuwaombea, ikiwa ni pamoja na kuwaombea miradi. Nilitegemea katika kipindi cha miaka 5 mbunge ambaye mtakuwa mmemchagua angekuwa ananisumbua mimi kutafuta miradi, angekuwa anawasumbua mawaziri wangu katika kuomba miradi mbalimbali, angekuwa anawasumbua hata bungeni katika kutetea masilahi ya Wanakawe. Kila nilipokuwa nikiwauliza mawaziri wangu, waziri wa ujenzi, na bahati nzuri mimi nimekuwa waziri wa ujenzi, ni miradi ipi ambayo imeombwa kwenye barabara hata za mitaa katika jimbo la Kawe, kwa sababu maendeleo hayana chama. Mimi nataka kuwatumikia Wanakawe. Ninaambiwa hakuna aliyewasumbua. Na ndiyo maana nawaambia ndugu zangu Wanakawe, ilibidi miradi mingine tuifanye kwa nguvu, kwa kutambua jiografia ya Kawe. Ile barabara ya kutoka Tangibovu kuunganisha Mbezi ilibidi niifanye kwa nguvu zangu mwenyewe. Ile barabara ya kutoka kona ya Wazo Hili kwenda mpaka kwa kina Kawawa kule kutokea kule, tuliamua kuifanya kwa nguvu zetu kama serikali. Hata hii barabara ya Ununio na leo niliamua kuipita kwa makusudi, pamoja na barabara zingine za kwenda baharini, tuliamua kuzifanya kwa nguvu kama serikali kuu. Katika miradi ya DMTP wilaya zingine, Kinondoni ilipata miradi mingi na Ilala na hata Temeke. Miradi ya namna hiyo huku haikuombwa. Ni kwa sababu wakati wa kugawana hicho kidogo kilichopo hawapo. Inapopelekwa bajeti bungeni hawakai bungeni, wanaondoka, na saa nyingine wanafunga midomo. Ukishafunga midomo na plasta, utaulizaje maswali na kuomba miradi kwa ajili ya eneo lako? Kawe oye! Kawe pole! Miradi, mimi nimekuwa mbunge kwa miaka 20. Miaka 20 nimekuwa mbunge na miaka 20 nimekuwa waziri. Kazi ya mbunge huwa ni kujenga mahusiano kati ya mbunge na mawaziri wa wizara husika. Usipojenga mahusiano huwezi ukapata miradi. Usipojenga mahusiano na waziri wa maji huwezi ukapata miradi ya maji, watapata wenzako wanaowahi. Usipojenga mahusiano na waziri wa afya huwezi ukapata vituo vya afya, huwezi ukapata hospitali, utapata vya mwisho mwisho. Mliowachagua Kawe hawakujenga mahusiano na mawaziri, na ndiyo maana unaweza ukaona jimbo la Kawe lote lenye idadi ya watu mamilioni halina hata hospitali kubwa ya kufanya operation. Lakini kuna wilaya, kwa mfano wilaya ya Kigamboni ni mpya, ilianzishwa mwaka 2016, ina hospitali mbili za wilaya za kufanya operation.
Ni lazima mtambue kwamba ni wapi mmekosea. Siwalazimishi, lakini nimeona ni wajibu wangu nije niwaeleze ukweli Wanakawe. Wanakawe, hamjamkosea Mungu, mlikosea tu kuchagua, na kufanya kosa si kosa, bali kurudia kosa. Ninawaomba Wanakawe, mwaka huu mfanye mabadiliko makubwa ya kumtoa yule aliyekuwepo, nileteeni Gwajima aweze kuzima maendeleo ya kweli katika nchi hii. Gwajima oye! Ninafahamu kuna kampeni mbaya zinatangazwa. Ninafahamu kwenye mitandao yako mambo ya ajabu yanaandikwa. Mti ulio na matunda mazuri ndio unapondwa mawe na watoto. Na ndiyo maana mumeanza kuingiziwa mambo mengine ya udini, kwamba huyu ni askofu, huyu ni ameeleza hapa. Na ndiyo maana mnawaona pale mashehe wapo, wachungaji wapo, maaskofu wapo, wamekaa pamoja. Leo Kawe mmeanza kuingiziwa chuki ambayo ilikataliwa na baba wa taifa kwamba tusiwabague watu kwa sababu ya dini. Mimi hapa ni Mkristo. Mimi ni Mkristo. Tena nilitaka kusomea upadri ukanishinda, kwa sababu wanaoitwa ni wengi, wanaochaguliwa ni wachache. Nilishindwa. Yaani ukae bila kuoa. Wakati Mama Janet naye wakati huo yupo. Lakini pamoja na Ukristo wangu nimeshirikiana sana na ndugu zangu Waislamu. Na ndiyo maana jana nimeenda kukagua msikiti ambao niliuomba, mkubwa, msikiti mkubwa kuliko misikiti yote ndani ya Afrika Mashariki, ambao unajengwa pale Kinondoni. Ndiyo maana hata kwenye jimbo langu ninajenga msikiti ambao utabeba ndugu zangu Waislamu zaidi ya 5,000. Ndiyo maana nilipoenda Chamwino nikakuta hakuna msikiti mzuri, nilianza kuwachangisha Wakristo kwa ajili ya kujenga msikiti, na msikiti huo ndani ya wiki moja utakuwa umekamilika, ni mzuri, unabeba watu zaidi ya 500 na utakuwa wa ghorofa. Tanzania oye! Huu ndio umoja ulioachwa na baba wa taifa. Pasitokee mtu, ndugu zangu Wanakawe, akatumia pointi ambazo ni pointless kwenye taifa ambalo limeendelea, haliko huko, akaanza kuzungumza huyo ni Askofu Gwajima. Wanawatenganisha. Kawe kuna makabila yote. Nikisema Mwadela hapa wapo, nikisema Mang'anambuya wapo, nikisema Shimbonibo Asheshini Ngapesa Oshokorentiani wapo, nikisema Urewedi Nyamatiki kitu kitu ni Mshombe wapo, nikisema Mbukweni Mbukwa Wasinduka Wera Ukuliachi wapo, nikisema Kamwene Mnogage ndi Mnofu Makasi wapo, nikisema Kawe Kuchere wapo, nikisema Wajaruo ya Orangima Wochimadara wapo, nikisema Wahaya Shumaramoa Ituwagiramayo wapo, nikisema Habarichi watu wa Singida wapo, nikisema Mbwane B Iza wapo, nikisema Subai Yeba wa Masai wapo. Kawe oye! Kawe oye! Makabila yote yako hapa. Sasa pasitokee mtu wakati tunaadhimisha miaka 21 ya kiongozi mkubwa wa taifa hili aliyekataa ukabila aingize swala la ukabila hapa Kawe.
Mtakuwa mnarudi nyuma, ndugu zangu wa Kawe. Tunataka Kawe yenye maendeleo, tunataka Kawe yenye kwenda mbele. Mimi nikiwa waziri wa ardhi nilishiriki kupima viwanja katika eneo hili la Kawe mpaka Mpigi, mpaka tukakutana na Bagamoyo. Mji umepanuka. Kawe haitakiwi liwe jimbo tu. Kawe ni eneo kubwa. Ninyi wananchi wa Kawe ni mashahidi. Wakati tunajenga barabara hii ya Mwenge kwenda Tegeta kwenda mpaka mbele kule, mnafahamu hali ya eneo hilo ilivyokuwa, magari yalivyokuwa yanakwama, msongamano ulivyokuwa mkubwa. Tukaamua kujenga barabara ya njia nne. Leo ni mashahidi ndugu zangu wana Kawe. Kawe imeungana na Bagamoyo. Nyumba upande wa kushoto zimejaa, watu wanafanya biashara. Upande wa kulia watu wanafanya biashara, na hakuna mtu anayebugudhiwa. Anayeuza viazi anauza, anayeuza afuru anauza, anayeuza dagaa anauza. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka, Tanzania ya Watanzania wote pamoja na wanyonge wakubwa. Tanzania tuko pamoja, na ndiyo maana narudia wito wangu kwa wanakawe, nileteeni Gwajima, nileteeni Gwajima, nileteeni Gwajima, nileteeni Gwajima. Mtamleta ndugu zangu. Nina machungu na machozi mengi ya Kawe. Kawe ninashindwa kufanya kazi ya mambo makubwa. Miaka 5 imepita sijafanya ya kutosha Kawe. Ninaomba hii miaka 5 nitakayopewa urais muniletee Gwajima pamoja na madiwani wake, muone kama sitafanya mambo ya ajabu. Nileteeni Gwajima. Wangapi watamleta Gwajima?